Ilhau maana yake ni mtu kujipa shughuli, akatumia wakati, nguvu zake, mali yake kufanya jambo halina faida, lakini nguvu zake zile, mali yake ile na wakati wake ule, alikuwa ana jambo muhimu lenye thamani afanye, kaacha la muhimu akafanya lisilokuwa na umuhimu. Hiyo ndo inaitwa al-ilhau. Sasa Allah alivyosema alhaakumut takathuru, nyinyi watu munazubaishwa na wingi wa vitu vya dunia, mapesa mengi, mali na hivi na hivi, hivi ndio vinakushughulisheni. Mnatumia wakati wenu, nguvu zenu, mali zenu, akili zenu kwa kujenga dunia, na ilhali mshaambiwa dunia ni bandia, mpo hapa kwa muda mfupi, muda huu ndo mnatakiwa muutumie kufanya ya akhera. Hivi hamuelewi wala hamuamini kama kuna maisha mengine? Kwa hiyo kule kuyatumia vibaya tu maisha yako ya hapa bila ya kufanya matumizi ya wakati huu kuchuma ya akhera, ndo uzembe wenyewe unaoitwa al-ilhau. Hili la muhimu wewe hukulipa umuhimu wake, unashughulika na jambo lisilokuwa la umuhimu. Na mimi lazima niwe milionea, lazima niwe na gari la milioni 200, lazima niwe. Kwani uliambiwa hii gari wewe itakusaidia nini? Hebu mwenyewe ukifikiri, fanya mambo fulani yatatakiwa unakokwenda. Sasa mtu anatumia wakati wake, kajenga nyumba 5, 10 za ghorofa kwa pesa za kuiba, magari ya bei mbaya anaendesha, tumbo kubwa mpaka sukani inaparuza kitovu pale na hivi na hivi. Kesho marehemu kaondoka, anakokwenda anaambiwa una zero, hujanifanyia chochote katika niliyofanya. Huyu kafanya lamana, aambiweje mpaka afahamu huyu? Wakati wa kutosha kapewa, hata kama ni miaka 18 ulioishi ya ibada, huo ndo wakati wako, rasilimali yako uutumie kuchuma ya akhera. Lakini wengi hatufahamu au hatuamini kama yako mengine baada ya haya. Tunaona Mungu kweli kaumba, lakini dunia ndo hii tu na starehe ndo hii, hakuna nyingine. Sasa hiyo ya huko inatafutwa hapa. Huu wakati ukiuharibu, huna mahala utakapopewa mwengine wa kuutumia. Hiyo ndo ilha.